Nikamwona ndugu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya kazi pamoja kule madukani, alikuwa anaitwa Dennis. Ndio ndugu yangu yule. Sijui alikuwa anasimamia ukuta pale. Ile ukuta nikaambiwa niangalie mipaka ya kiwanja isichukuliwe. Nilipomwona nikasema sasa anajua nilikuwa madukani mteja, siendi. Bora hiyo kiwanja ichukuliwe. Kufikia utukufu ina gharama. Kwenda viwango ina gharama. Mtu anasema wamevuka eneo la kiwanja, nikamwambia wachukue mara 10. Wakiniona mimi nitajua, watasema na mimi nimeshakuwa mchungaji. Nikitoka sipiti hapo watumishi wa Mungu, napita. Nakumbuka siku moja nikaja nikakuta hili eneo ndio limetoboka toboka. Nafikiri nilikuwa na mama mmoja, nikamwambia hili eneo la nani? Wakaniambia hili eneo Halima mwenyewe ni Bekeria. Nikasema hili eneo pale sio pa kwangu, wacha wachukue pale, nitakuja kuchukua hapa. Nikaanza kuiombea hapa kabla nikaombea hapa.
Amen.
Siku moja nikaja nikachukua udongo nikasema ewe ardhi, nakuchukua wewe. Sijui nitapata, lakini nimeipenda hapa. Na nimechukua. Sasa hivi silipo. Sasa hivi silipo.
Amen.
Unachotaka utakwenda kuchukua, kila kitu utakwenda kuchukua.
Amen. Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Ninachokibeba hakitauawa. Sema hakitauawa.
Hakitauawa.
Nimalize kwa kusema hivi. Tatizo la shetani akishaona una kitu kali ndani au karama au kipawa, iwe kipawa cha biashara, iwe kipawa cha kuolewa, iwe kipawa cha kuwa mtumishi, iwe kipawa cha mwanasifa. Kuna watu hapo wanabeba sifa kubwa, wanabeba sifa, wakisifu hapa mbingu itashuka. Lakini shetani akishaona anakupiga kwanza. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1-2, anasema Sauli akazidi kutisha kuwa, akawaendea makuhani mkuu ili apewe barua au kibali, ili akiona watu wa njia ile awakamata na kuwatesa na kuwapeleka magerezani. Shetani amewakamata watu wake, alipoona ni vyombo akawafelisha, akawavalisha viatu vya uuaji. Nafikiri vilio vya watu wa Mungu zikamfikia Mungu, ilibidi Yesu mwenyewe ashuke akutane na Sauli. Napenda nitangaze, watu wanapanga mabaya juu yako, hata kama ni mawazo mabaya wanakupangia, Yesu atakutana nao kwenye njia za kwao. Sema basi amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sauli aliitisha kanisa la Mungu, lakini alikuwa ni chombo cha Mungu. Shetani akamkamata akatesa watu wa Mungu. Maandiko yanasema akaenda kwa mkuu wa kuhani akaomba kibali ili akiona watu waliokoka watese. Kuna watu mmeokoka, kuna watu unampenda Mungu, kuna watu unaharibu vitu vya watu, kuna wachawi, kuna wamama mabibi, kuna vijana, kuna vitoto vinavaa roho ya kichawi. Wakikuona wanataka kukumaliza, wanakurushia madeni, wanakurushia magonjwa, wanatamani wakumalize. Nasema hivi, kabla hawajakumaliza Yesu atakutana nao. Yesu atakutana nao. Sema Yesu atakutana nao. Nimalize kwa kusema hivi, baada ya Paulo kukuta katika hali hii, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9:10, alipopigwa na Bwana upofu akamwambia, ingia Dameski, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kuna watu Mungu amewaandaa kwa ajili yako, watakuambia jambo la baraka. Paulo wakati ambapo amepigwa upofu na Bwana, Mungu aliona anatumika upande wa shetani, anabeba karama na vitu vikubwa. Mungu akakutana naye akamwambia, umewatesa watu wangu kwa muda mrefu, umewatesa, umewayumbisha, lakini Paulo, kuna kitu nimeweka ndani yako, shetani anayekutumia. Akampiga upofu. Alipompiga upofu, maandiko yanasema akamwambia, ingia Dameski, kuna kitu utaambiwa ya kupasayo kutenda. Nachotaka niseme hivi, kuna mtu ananisikiliza hapa, kuna mtu Mungu atainua kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi historia ya maisha yako ilikuwaje, wataletwa wakusaidie na wakuambie cha kufanya. Natamka unanisikiliza, kuna watu wataletwa watakueleza utakachotakiwa kufanya.
Amen.
Sema kuanzia leo kuna watu Mungu atawaleta, wataniambia ninachotakiwa kufanya. Nakimbia haraka, nataka niachilie upako leo. Sema basi amina.
Amen.
Mwambie mwenzako zaa matunda mema. Sema hufi, mwambie hufi. Hufi na corona, hufi na pressure, hufi na kansa, hufi na umalaya, hufi na wizi, hufi kwenye hiyo pombe, hufi kwenye hiyo boma, hautakufa na hayo madeni.
Ufi.
Kijana wako hatakufa, ataoa na atajenga. Familia iliyodharaulika itapata heshima, ndoa iliyokataliwa itatafutwa, aliyekuzalisha akakuacha, wakati itafika atakutafuta. Natamka kinabii waliokucheka watakutafuta.
Amen.
Boma iliyoonekana inakufa, Mungu amemtuma niifufue. Kwa namna ipi? Sio kazi yako, ni kazi ya God. Atafungua milango, atainua watu ambao watakutendea mema.
Amen.
Sema basi amina kama unanielewa.
Amen.
Mwenzako mwambie inawezekana kwa jina la Yesu.
Inawezekana kwa jina la Yesu.
Angalia, angalia. Haijali watakukataa, haijalishi watakukataa kwa ajili ya historia yako ya nyuma. Kuna watu watakukataa vile ulivyo, lakini wataamuriwa. Kwa nini waamuriwe? Yaani kuna watu watakukataa ulivyo, historia yako, ulikuwa tapeli, ulikuwa malaya, kwenu ni watu maskini, hawajasoma, hata wakienda kutafuta kazi waambie achana na hao, hawana akili. Watakukataa kwa sababu ya historia yako. Lakini unajua Mungu akiamua kumkamata mtu na kuambia atakutendea. Hata mwenyewe akiuliza, mbona umenipa mtaji? Atakwambia hata mimi sijui, nimejisikia tu nikutie moyo. Mbona umenisamea madeni? Hata mimi sijui, nimesikia tu nikusamee. Hata kuna watu wataamuriwa. Kuna watu wataamuriwa. Utamwambia mbona umenitia kazi? Atakwambia hata mimi sijui kwa nini nimekuitia kazi. Nilisikia tu kazi kwa mahali nikasema nikuite. Utamwambia kwa nini? Utasema hata mimi sijui, nimejisikia tu, nimependa tu. Hajapenda, ameamuriwa, amekamatwa kama si wako. Nataka nikuambie naamuriwa yote zima. Sema wataamuriwa leo.
Wataamriwa leo.
Tingisha basi mwenzako mwambie wataamuriwa leo. Hata basi kunyong'onyea, mtingishe mwambie leo wataamuriwa.
Wataamriwa.
Jina la Yesu. Mungu nisaidie nikimbie hapa nimalize. Mstari wa 13, Anania anamjibu Bwana kuwa ninazo habari za huyo mtu alivyoua watu, tena hapo tena hapa ana summons ya kunikamata. Sasa unaniambiaje niende? Mungu anamwambia Sauli na Anania, Anania, nyanyuka, kuna mtu anaitwa Paulo, anaitwa Sauli, nenda kamwekea mikono, maana ni chombo changu, ni mtu wangu. Alafu Sauli anang'ang'ana, anamwambia wewe Bwana. Sauli anaogopeka. Sauli, unasema nikamwombea Sauli aliyewachinja ndugu zetu, anayechukia Ukristo, nikamwombee. Mungu akamwambia neno, akamwambia nimesikia habari za huyo mtu, ni balaa, kwa sababu alikuwa anamkataa Paulo sababu ya historia ya nyuma. Kuna watu wanakukataa kwa sababu ya historia ya kwenu, lakini Bwana akishuka na kuambia atabadilisha historia. Hivi naongea na watu wanaosema historia ibadilike. Hebu sema historia yangu ikabadilishwe kwa jina la Yesu. Historia ya kwenu kwamba mnazaa ovyo nyumbani, Mungu akabadilisha mwaka huu. Mungu akabadilisha miaka ijao. Historia kwamba nyinyi mnafia kwenye nyumba ya ng'ombe, Mungu akabadilisha akaleta mambo mapya. Sema historia yangu itabadilika.
Historia yangu itabadilika.
Mwangalie mwenzako kwenye macho, mwambie unaamini itabadilika?
Naamini itabadilika.
Sema itabadilika. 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 Sema itabadilika. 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 Na sura yangu itabadilika. Na ndoa yangu itabadilika. Mtaji wangu utabadilika. Familia yetu itabadilika. Kiuno kimekuwa fulati kitabadilika. Bwana unasema kiuno kimekuwa fulati kitabadilika. Mwanangu, hata kama kiuno kimekuwa fulati, ukisimama unasimama kama miti, haionekane huku. Usitafute vigodoro uweke huku upande. Ibaki tu flat. Kitabadilika siku moja. Ukitembea unasema titi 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 titi. Angalia aliyepokea na kando yako. Mwambie mwenzako itabadilika. Itabadilika. Na boma hili itabadilika. Kabla Yesu hajarudi, haki ya Mungu, lazima mazingira yako yabadilike. Kabla Yesu hajakuita, lazima hiyo ndoa ibadilike. Lazima afya yako ibadilike. Mwangalie mwenzako, mwambie hii sura imekaa kama kobe, itabadilika. Ukisuka nywele inaonekana kama kangadosia, mwambie itabadilika. Macho yameshuka kama yenye minyoo, mwambie itabadilika. Sema itabadilika. Na uwatamkie maadui zako, waambie mnicheke kwa sasa, mazingira yatachange. Ndio maana inaitwa mapito. Mapito ni sehemu unapita, hausimami kwenye mapito, tunapita. Leo huna chakula, kesho utakuwa nayo. Leo hauli vizuri, kesho utakula. Leo huna kazi, kazi kesho itakuja. Kuna watu wanasikia moto ndani yao.
Amen.
Sema itabadilika.
Itabadilika.
Nyosha mikono uliko, tuseme itabadilika.
Itabadilika.
Itabadilika. Itabadilika. Nakwambia kuna watu hamtabaki kama mlivyo. Mguse mwenzako mwambie itabadilika.
Itabadilika.
Mwangalie mwenzako mwambie niangalie mara ya mwisho.
Angalie mara ya mwisho.
Mwambie nicheki vizuri na unipige na kamera.
Cheki vizuri. Unipige na kamera.
Sasa hivi nikoje? Mwambie mashavu yameenda kama mwenye minyoo. Mwambie nikicheka ngiri inaonekana meno nabaki yenyewe. Kuna mwingine akifaa hereni, hereni nasema sina habari, sikio nasema sina habari. Maana umekuwa miti. Bwana atafanya njia. Nimejaribu kukupa ushuhuda wangu. Leo hii mnanisikiliza. Juzi nikamwambia mtu mmoja, mimi sioni kama huduma ina move inaenda. Mbona mimi sioni? Ambia huduma ni kubwa. Watu sasa hivi taarifa zako zimevuma. Huko viwango vya juu. Kuna watu wanakutamani ulivyo. Nikamwambia mimi doi bado sioni hata kama nina watu. Nikajua sioni kwa sababu kuna level natamani kwenda bado.
Amen.
Sijarizika, natamani nifike mahali, nikipita mahali viwete watembee, vipofu wafunguliwe. Nilimwambia juzi Mungu, sitaki anayekuja kwenye madhabahu na shida akaondoka na shida. Nataka akija waache shida yake, yuko Mungu.
Amen.
Na leo jiandae.
Amen.
Mungu wangu asemi uongo, si mwanadamu ajute, sio mwanadamu aseme uongo. Ikiwa amesema atakuinua, atakuinua.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Angalia nimalize. Bwana anamwambia Anania, nenda tu, kwani hicho ni chombo changu kiteule achukuae jina langu mbele ya mataifa. Maana yake Mungu alipomwona Paulo aliona vitu vingi. Sikiliza, nataka nimalizie na hapo. Mungu anamwambia Anania, Anania anamwambia, naendaje kwa Paulo? Sauli ametisha, ametutingisha. Sasa hivi hatuna amani kwa ajili ya Paulo. Kuna wachawi huna amani kwa ajili yao, kuna wanafiki huna amani kwa ajili yao, wanakuumiza moyo kila ukiwakumbuka unatamani kulia. Kuna wengine unafanya mambo yako vizuri, wanaenda mbele yako wakubloku. Wacha nikwambie, Yesu atakutana nao, na Yesu akikutana nao watapata vichapo, watapigwa na upofu.
Amen.
Maandiko yanasema Sauli alitisha, lakini Mungu alipokutana naye anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Alafu akampiga na upofu. Alipompiga upofu asione wateule wa Mungu. Kuna wanafiki na maadui zako walioinuliwa na mashetani kwa ajili ya kukusema na kuzuia kile unachokibeba. Mungu atashuka mwenyewe. Huhitaji kupambana mwanangu kama wewe, unahitaji kumuita God, unahitaji kutembea na nguvu zake, unahitaji kutafuta anointing yake. Yeye mwenyewe atakutana na wanafiki wako, watapigwa upofu, hawataona kazi yako, hawataona kipawa chako, hawataona ofisi yako, hawataona kazi yako.
Amen.
Angalia, wakati Sauli anasema wewe nani Bwana, anamwambia mimi ni Yesu unayemuuzi, umewatesa watumishi wangu. Alafu anamwambia Anania, nenda, nenda, maana amekuwa kipofu, yuko Dameski, ingia. Alafu akamwambia nimempa na majibu kwamba unakwenda. Anania anamwambia siendi bwana, yule jamani hatari. Ile maana anamkataa kwa ajili ya historia. Kuna watu mna historia chafu, mmevalishwa historia ya madeni. Usimpe fulani madeni, usimpe pesa fulani, ukimpa tu umekwisha. Nakwambia siku zinakuja, Mungu atainua wakina Anania, waliokukataa watakutafuta kwamba sio yule Sauli wa sasa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sema amina kama unanielewa Bwana. Alafu Mungu anamwambia aje, nenda, maana Sauli unayemjua kwamba ni muuaji, Sauli unayemjua kwamba ni mlevi, Sauli unayemjua kwamba hana maana yote, Sauli unayejua kwamba hana elimu, Sauli unayejua kwamba ametishwa kwa wizi, Sauli unayejua kwamba familia yake ni maskini. Sio Sauli unayemfahamu, ni chombo changu kiteule. Kuna mtu anasikiliza unakata tamaa, wewe ni chombo cha Bwana. Mungu akikuangalia anaona vitu vikubwa ndani yako, japo kimwili havionekani. Hata mimi wakati Mungu ananiita sikuona chochote, lakini Bwana aliona ndani yangu kuna vitu vitatokea. Sikiliza nikwambie, akamwambia nenda, maana chombo changu cheule. Maandiko anasema alipoenda Sauli na Anania akakubali. Alipoenda, maana yake Mungu aliona ndani ya Paulo. Alipomwona Paulo aliyekuwa anaitwa muuaji, aliona kitabu cha Wakorintho, aliona kitabu cha Waefeso, aliona Wakorintho wa Kolosai, aliona Wathesalonike wa kwanza na wa pili, aliona kitabu cha Wafilipi, aliona kitabu vyote ambavyo vya Injili, aliona nyaraka ndani ya Paulo. Japo Paulo alionekana kama mwizi, kama muuaji, lakini Mungu akimwangalia haoni mwizi, anaona mtu anayebeba dunia. Leo hii tunahubiri Biblia, leo hii tunaomba, lakini kwa ajili ya mtu mmoja.
Ambaye alikataliwa, na maandiko yanasema Mungu akainua Anania. Kuna watu waliokukataa watakamatwa, wataletwa tena, wasipende watakamatwa. Na Paulo alipokuwa anaendelea kuhubiri, maandiko yanasema ikafika mahali watu hawakumwamini, wakamkataa tena. Mungu akainua na Barnabas. Nisikilize, Mungu ana watu kwenye maisha yako, wakukataa, watakao kukataa kwa ajili ya historia yako. Mungu ana Barnabas wako, Mungu ana Anania wako. Wasema wasikupe kazi, Mungu ana Anania atamtoa mahali. Wasema wakupende, Mungu akina Barnabas wapo wengi watainuliwa. Na kutamkia Mungu ainue watu ambao watakutafuta leo. Natamka Mungu ainue watu ambao watakubeba kwenye ile ofisi waliokukataa. Mungu ainue akina Barnabas. Wakati wewe hujui Barnabas anafanya kazi gani, akutambulishe. Aseme msimkatae Jessica, aseme msimkatae Dorcas, aseme msikatae fulani, mimi niko hapa namwamini. Unasema tumwamini huyo ndugu, atasema namwamini, fundi mzuri, naomba aje hapa. Natamka kuna watu mbingu zinafunguka kwa ajili yao, watatafutwa. Hebu sema Mungu, niinulie Barnabas wangu. Kuna watu mnabeba vitu vikubwa kwa ajili ya familia. Shetani amezuia vile vitu. Lazima uzae matunda. Kuna watu ni viongozi wakubwa wa nchi, wengine hapa ni wabunge wa siku zijazo, wengine ni walimu, wengine ni watu ambao wanaenda kubeba kijiji, lakini sasa hivi unajidharau. Mambo ya Mungu hayaendi kama unavyotaka. Mungu kama ameweka kitu ndani yako, nataka leo kitoke. Kama Mungu alipanga uwe mfanyabiashara mkubwa, nataka hiyo kipawa leo kiachiliwe, karama kiachiliwe, vitu viachiliwe. Hebu sema leo viachiliwe. Tikisha mwenzako mwambie sasa nataka nikazae matunda. Mwambie unakufa unaenda wapi? Umemaliza kazi? Unafikiri umezaliwa kwa bahati mbaya? Kwani huwa mtu akioa au mtu akishakuwa na umri mzima anatakiwa kuzaa nini? Si matunda. Matunda na mmoja anatakiwa kuzaa? Watoto? Namba 2. Wewe angalia tu mwanamke ameshafikisha miaka 45. Kama ana mtoto anaambia mama, imekuwa saa 11 eti. Saa 11 mama. Kijana akifikisha miaka 40 hajazaa, utaanza kusikia hana hata wa kusingiziwa jamani. Kwa nini hujaja duniani kwa bahati mbaya? Tunataka matunda. Wewe angalia binti ambaye yuko, kuna binti mmoja simtaji, yuko mahali. Ana miaka karibu 48 sasa hivi. Hajazaa. Siku moja nikakuta wamama wanakaa, mama yake akiwa, jamani, hebu niambieni, hajapita hata sehemu. Kwa nini matunda takiwa? Wewe angalia kijana anayekufa na watoto. Ukienda kwenye ile boma watu wanalia sana, wanasema ah, inasikitisha hiyo. Lakini mtu akifa na watoto wanasema ametuachia alama. Nini matunda? Na mimi nataka nikwambie mwanangu, inatakiwa kabla hujafa zaa matunda. Zaa matunda. Tunataka kwenda kutoa talanta zetu kwa Mungu, kutoa historia, kutoa hesabu ya kazi tuliyofanya duniani. Na mimi nikifika kule mbele naambia nilipe, nimefanya, nimehubiri. Nimehubiri mpaka jasho linanitoka. Nimeomba usiku. Sometimes nakuja hapa naomba, na usiombe maisha yangu jamani. Asilimia robo tatu ya maombi ninayofanya, yani labda katika asilimia 100, asilimia 15 ndo naombea maisha yangu. Tena sometimes naombea kwa sababu labda tu, lakini asilimia 85 naomba kwa ajili ya watu. Siombi kwa ajili ya maisha yangu. Hata watoto wangu sometimes siombi kwa ajili yao. Ninaomba tu Mungu, watakapokuja leo, wamekuja wamekata tamaa, wamekuja wengine wamechanganya, wengine wengine wana madeni, wengine wengine wanalia. Mungu ananikusanyikia mimi mtu huyu mmoja. Mungu utakwenda na mimi. Ndio maana nikisimama hapa, hata kama ulikuwa umekata tamaa, unashangaa naenda yeah.
Amen.
Ya kwangu hiyo. Sasa hivi kuna watu wameshachanganyikiwa hapo, wamesahau shida, wanataka tu kuona nguvu ya Mungu itakaposhuka hapa. Lakini kama Mungu hajanituma, ninakuja kuongea nini hapa? Sasa zungumza hapa nachanganyikiwa hata. Na Mungu ameniambia yuko na mimi. Leo kuna kitu kitatokea hapa. Nyanyua mkono sema leo lazima nikuone Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Hakuna roho itakayonizuia. Hakuna nguvu itakayonizuia. Hakuna pepo wala jini wala nguvu za giza. Kuanzia leo kipawa changu kilichokamatwa, Bwana, yamkini umenipa talanta, talanta ya biashara, karama ya kuomba, karama ya uimbaji, Karama ya kuhubiri, karama ya kuwa kiongozi serikalini, popote pale, karama ya kubeba familia.
Karama ya Karama ya kuwa kiongozi serikali popote pale, karama ya kubeba familia kama Rahabu alikuwa kahaba, lakini alijua na kitu anacho kwa ajili ya familia.
Kama Rahabu alikuwa kahaba, lakini alijua ana kitu anachobeba kwa ajili ya familia. Akaheshimu watumishi wako, akaheshimu na mafuta alionayo, akanyenyekea, akawaficha, akaunganisha hiyo sadaka yake kwa ajili ya familia.
Akaheshimu watumishi wake, akaheshimu, akanyenyekea, akawaficha, akaunganisha hiyo sadaka kwa ajili ya familia.
Haijalishi Bwana, nimekatiwa tamaa, nimeachwa, nimeachika, nimetelekezwa, kazi sina, lakini Bwana naamini kwa ibada ya leo na mahubiri haya na nguvu ya leo, ile karama yamkini imekatia tamaa, hicho kipawa nimeona siwezi tena, siwezi kubeba familia, siwezi kubeba kanisa, siwezi kuimba, siwezi kujenga, siwezi kuleta matunda.
Haijalishi Bwana, nimekatiwa tamaa, nimeachwa, nimeachika, nimetelekezwa, lakini Bwana, naamini kwa ibada ya leo na mahubiri haya na nguvu ya leo, ile karama, hicho kipawa, siwezi kubeba familia, siwezi kubeba kanisa, siwezi kuimba, siwezi kuleta leo Bwana, nikazae matunda, nataka nikazae matunda, nataka nikazae matunda.
Leo Bwana, nataka nikazae matunda, nataka nikazae matunda, nataka nikazae matunda. Kuna watu Bwana wana historia yangu kwamba mimi ni maskini, familia yetu haitaokoka, haitaponywa.
Wana historia yangu kwamba mimi ni maskini, familia yetu haitapona.
Leo Bwana, naita historia ibadilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo Bwana, naita historia badilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Historia ya umaskini, historia ya madeni.
Historia ya umaskini, historia ya madeni, kuna watu wameniacha, kusikia sauti.
Kuna watu wameniacha, hawataki hata kusikia sauti yangu. Bwana, kutana nao, kutana nao.
Bwana, kutana nao, kutana nao.
Kuna wanafiki wanafanya vikao, kazi yao ni kuisema nyumba ya mama, ni kuisema maisha yangu.
Kuna wanafiki wanafanya vikao, kazi yao kusema nyumba ya mama, kusema maisha yangu, wanablock milango yangu, wanakaa kwenye malango.
Wanabloki milango, wamekaa kwenye malango. Wengine Bwana wameshikilia mtaji wangu, wameshikilia malango yangu, wameshikilia malango ya familia, wamemshikilia mama yangu, wameshikilia baba yangu, wameshikilia elimu ya familia.
Wengine Bwana wameshikilia mtaji wangu, wameshikilia malango ya familia, wamemshikilia mama yangu, wameshikilia baba yangu, wameshikilia elimu ya familia, wameona ninachokibeba kitu kikubwa kitabeba dunia.
Wameona ninachokibeba ni kitu kikubwa, kitabeba dunia. Wanavita na mimi, wanavita na mimi, wamenipiga na magonjwa, wamenipiga na magonjwa, wamenipiga na roho ya laana.
Wanapita na mimi, wanapita na mimi, wananipiga na magonjwa, wamenipiga na magonjwa, wamenipiga na roho ya laana.
Leo Bwana, uliyekutana na Sauli, ninaomba unirehemu na mimi.
Leo Bwana, uliyekutana na Sauli, naomba unirehemu na mimi.
Kutana na mimi leo, kutana na wote wanaonipiga vita, kutana na walioiba vyeti vyangu, kutana na walioiba kipawa changu, kutana na walioiba karama yangu, karama, kipawa cha ufugaji, kipawa cha biashara, kipawa cha malezi, kipawa cha kutenda kazi yako, kipawa cha kuhudumia madhabahu, kipawa cha kuokoa watu wengi.
Kutana na mimi leo, kutana na watu, kutana na wale karama yangu, karama, kipawa cha ufugaji, kipawa cha biashara, kipawa cha malezi, kipawa cha kutenda kazi yako, kipawa cha kuhudumia madhabahu, kipawa cha kuokoa watu wengi.
Leo nasimama kwenye familia ya mama, kama wachawi wamesimama kuteketeza na kuiba vipawa, kipawa cha kaka, kipawa cha mdogo wangu, kipawa cha baba yangu, kipawa cha wenzangu.
Leo nasimama kwenye familia ya mama, kama wachawi wamesimama kuteketeza na kuiba vipawa, kipawa cha kaka, kipawa cha mdogo wangu, kipawa cha baba yangu, kipawa cha wenzangu.
Leo nasimama, sisimami kama mimi.
Leo nasimama, simama nyuma yangu kuna watu wengi wananisubiri, wananisubiri kwenye malango, kwenye malango.
Nyuma yangu kuna watu wengi wananisubiri, wananisubiri kwenye malango, kwenye malango walikokaa maajenti. Leo shuka.
Leo
Rudia tena,